Ni kikao cha Baraza la Wazazi mkoa wa Tanga kilichohudhuriwa na wajumbe kutoka wilaya zote za mkoa huo. Kikao hicho cha kikatiba kimejadili uhai wa jumuiya na uchaguzi 2025. Ndipo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga Alhaji Hassan Mbezi akawataka wajumbe wa jumuiya hiyo kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi ujao.
Tujitokeze katika kugombea nafasi mbalimbali. Uwezo tunao na sababu tunayo na nia tunayo. Kwa nini? Kwanza sisi kanuni yetu inasema kuanzia miaka 18 huyu ni mzazi huyu. Sasa hebu imagine kuanzia 18 mpaka miaka 100 sisi tuko wengi kiasi gani? Na kwa nini tusijitokeze? Tutakuwa wanyonge wanyonge. Hakuna kutembea kuwa mnyonge, tutembee kifua mbele. Leo umekuwa mwenyekiti wa wazazi, kesho omba nafasi nyingine za kujitokeza. Hakuna kurudi nyuma. Tutashawishi, tutashauri, tutashirikiana kuona angalau na sisi wazazi tuwe na madiwani, tuwe na wabunge.
Nao viongozi wa kamati tendaji jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga wakatoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchaguliwa kuwa mgombea urais 2025.
Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Tanga tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, kwani Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Tanga tuna imani na yeye Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi tafadhali. Muda wa uchaguzi ukifika, tunatakiwa kura zote tumpigie Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameteuliwa, ametuletea miradi mingi ya miundombinu ya kutosha, hivyo hatuna cha kumlipa zaidi ya kumpa kura za kishindo.
Tulikuwa na kikao cha baraza la wazazi mkoa wa Tanga ambapo tumejadili ajenda mbalimbali. Miongoni mwa ajenda hizo ni zile ambazo zinahusu uhai wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Lakini pia tumepata fursa kama wajumbe wa baraza la wazazi kwa niaba ya jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kutoa pongezi za dhati kwa uteuzi aliyopata Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumempongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia tumempongeza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na ajenda hizo tumeazimia mambo mengi ya kwenda kufanya kama baraza la wazazi. Ukizingatia huu ni mwaka wa uchaguzi, naamini tutakwenda kuyafanyia kazi mambo yote.
Wakielezea moja ya mikakati walionayo Baraza la Wazazi mkoa wa Tanga katika kamati ya elimu malezi, wamesema kuwa watahakikisha wanasimamia maadili kwa jamii.
Mimi kwa jina ni Seif Shabani, mwenyekiti wa elimu na malezi wa mkoa wa Tanga, na kwamba katika malezi tumejipanga kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaongoza kwa malezi mazuri, lakini pia kwa kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan kwa 100%. Huu mkoa wetu wa Tanga ni mkoa ambao ni wa CCM kwa ajili ya malezi yetu mazuri. Mkoa wetu tumejipanga kwenda kuelimisha wananchi, watoto, walimu, tushirikiane nao ili hilo jambo liishe kabisa katika mkoa huu, na ukizingatia watu wetu wa Tanga ni watu wa dini, kuna Wakristo, kuna Waislamu, ni kwamba ni watu wenye maadili. Kwa hiyo hili tutahakikisha kwamba tutakwenda kuwaelimisha wale ambao wameharibika ili waweze kukaa katika msimamo.
Majina yangu naitwa Edith Mwanyika, katibu elimu na malezi wilaya ya Tanga, ndio katibu malezi mwanamke ndani ya jiji la Tanga kwa maana ya mkoa pia. Na kiuhalisia mwaka huu 2025 tumejipanga kwenye suala zima la malezi. Kama tunavyojua takwimu zinavyoonyesha, Hususani Tanga hali sio nzuri kuhusu eneo la malezi. Hiyo tunachotaka kukifanya sasa jumuiya ya wazazi upande wa malezi ni kwenda kukutana na makundi mbalimbali, hususani wazazi pamoja na walezi, hasa mashuleni. Tunapotembea mashuleni kwa ajili ya kuongea na wazazi na walezi juu ya malezi na makuzi ya watoto wetu, kwa sababu kiuhalisia tunapoenda kwenye takwimu unaona jinsi gani watoto walivyoharibika. Sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi mambo yamebadilika kupita kawaida, na tunaona jinsi gani watoto wanavyoharibiwa na mambo mbalimbali ambayo yameingia sasa hivi ya utandawazi. Watu wanaharibiwa watoto wetu, hatimaye tunaweza kuvunja ndoto zao. Kwa hiyo ni mipango ambayo tuko nayo 2025 kuhakikisha kwamba tunapata muda mzuri wa kuongea na wazazi na walezi ili kuhakikisha kwamba kizazi hiki kinakuwa salama, na isitoshe baadaye tuje kuwa na watu ambao tupate taifa ambalo linaweza kuleta mabadiliko au kuwa na maendeleo makubwa katika taifa letu.
Pamela Chaula, Tanga TV.